Wapigiwe makofi yale mazuri. Inaitwa Merry Christmas. Hey. Wanaitwa dancers. Hapo jamani, tuwapigie makofi yale mazuri. Kazi mzuri, kazi mzuri. Hey, hey. Haleluya. Hey. Wekeza ujana wako katika Bwana, naye siku za uzeeni atakukumbuka. A 1, a 2, a 3, a 4.
Wapigiwe makofi.
Sasa napa hakuna miungu ntaamini, sitajitia unajisi chakula cha mfalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza, waweza kuniponya, hata usiponiponya sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Sasa napa hakuna miungu ntaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza Wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza,
Waweza kuniponya
hata usiniponye,
hata usiponiponya, sitaabudu masanamu.
Naelewa
Maji na moto litapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu
wanishika wautuliza moyo wangu,
mkono, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote,
hata usiyafanye,
hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Waweza tu maneno,
Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote,
hata usiyafanye yo,
hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Si mara ya kwanza
Kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalumu, wewe ni chemchemi ya uzima. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalumu, wewe ni chemchemi ya uzima. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalumu, wewe ni chemchemi ya uzima. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalumu, wewe ni chemchemi ya uzima.
Naelewa
Maji na moto litapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote,
hata usiyafanye,
hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Nitaamini, bado nitaamini ulilosema nami Yesu we, nitaamini, nitaamini ye,
Nitaamini, bado nitaamini
ulilosema nami,
ulilosema nami,
Yesu we, mimi
nitaamini.
Ukiniponya ye,
Ukiniponya
nitaamini,
nitaamini.
Usiniponye,
Hata usiniponye, bado nitaamini.
bado ukinisaidia,
Ukinisaidia,
nitaamini.
nitaamini.
Hata usinisaidie, hata usinisaidie, bado
Hata unisaidie, bado nitaamini.
nina ushuhuda,
Nina ushuhuda,
wewe mwaminifu,
wewe ni mwaminifu.
nina ushuhuda,
Nina ushuhuda,
wewe mwaminifu,
wewe ni mwaminifu.
kwenye uvuli wa mauti, kwenye uvuli wa
Kwenye uvuli wa mauti,
oh, bado
bado nitaamini.
kwenye uvuli wa mauti, kwenye uvuli
Kwenye uvuli wa mauti,
oh, bado
bado nitaamini.
nina ushuhuda,
Nina ushuhuda,
wewe mwaminifu,
wewe ni mwaminifu.
nina ushuhuda,
Nina ushuhuda,
wewe mwaminifu,
wewe ni mwaminifu.
ukiniponya
Ukiniponya,
nitaamini,
nitaamini.
hata usiniponye,
Hata usiniponye,
oh, bado
bado nitaamini.
kwenye uvuli wa mauti, kwenye
Kwenye uvuli wa mauti,
bado
bado nitaamini.
nina ushuhuda,
Nina ushuhuda,
wewe mwaminifu.
wewe ni mwaminifu.
Amen.
Daudi alijua sasa mimi nikitumikia Mungu na umasikini, watu wengi hawezi wakaona Mungu wangu.
Eh. Ehe.
Hata nikizungumza kwa maneno hawawezi wakasikia maneno yangu.
Eh. Ehe.
Hata wakati natembea kwa barabara, kuna watu hawawezi nisalimia.
Ndio. They can't recognize you.
Lakini kwa jina la Yesu Kristo nimekuja kupinga roho ya kuchelewesha.
Oh yes. Ndio.
Nimekuja kupinga roho ya kuchelewesha. Nimekuja kupinga roho ya kuchelewesha.
Yes.
Kile kilichelewesha mwaka huu, mwaka wa 2024.
Haya. Ndio. Yes.
Mungu ataonekana. Jehova Mungu ataonekana. Haleluya.
Amen.
Kwa nini ujenge ukiwa na miaka ambayo sio ya kufurahia?
Ah, yes.
Kwa nini ujenge ukiwa na miaka ambayo sio ya kufurahia?
Kwa nini? Kwa nini?
Ujenge ukiwa na miaka 60.
Kwa nini?
Ujenge ukiwa na miaka 70.
Kwa nini?
Ujenge ukiwa na miaka 80.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini uendeshe ndege?
Kwa nini uelewe? Kwa nini uolewe wakati ambao huwezi ukafurahia ndoa?
Uendeshe ndege. Eh.
Kwa nini unaolewa wakati huo?
Eh, unaolewa.
Unafaa kuolewa wakati ambao unaofaa.
Ndio.
Ni Mungu akubariki wakati unaofaa.
Haya.
Ni Mungu akubariki wakati unaofaa.
Hey. Ndio.
Si ule wakati ambao umedharauliwa. Si ule wakati umekosewa maana.
Yes. Eh.
Si ule wakati umedharauliwa. Si ule wakati umekosewa maana.
Rudi hapo. Rudi hapo. Ate kubarikiwa kujenga ukiwa na ite.
Kubarikiwa. Kwa nini umebarikiwa ukiwa umechelewa?
Ate unajenga ukiwa na 90.
Kwa nini umejenga ukiwa na 70? Kwa nini umejenga ukiwa na 60?
Ah.
Kwa nini umejenga ukiwa na 80?
Eh. Eh.
Hiyo nyumba utafurahia lini?
Ah ah.
Na Daudi anasema tubariki mapema ili tukaweze kufurahia baraka zako.
Ndio. Oh my God.
Uko hapa siku ya leo, umeishi kumuita Jehova, atakubariki ukubariki mapema.
Ndio, ndio, ndio. Yes. Ndio.
Nimekuja kusema barikiwa mapema.
Yes.
Nimekuja kusema barikiwa mapema.
Wazee wabarikiwe mapema.
Mungu akuonekanie mapema. Jehova Mungu akuonekanie mapema.
Wamama wabarikiwe mapema. Vijana, waibaji, watumishi, tubarikiwe mapema.
Haleluya. Mungu akuonekanie mapema. Mungu akuonekanie mapema.
Hey, hey, hey.
Nasema hii mwaka tunaenda ni mwaka wa kurejeshewa, ni mwaka wa kuponywa majeraha.
Hey, hey. Hey.
Haleluya.
Amen.
Hakuna haya ubarikiwe ukiwa umechelewa, uolewe ukiwa umechelewa.
No, no.
Hapana. Uweke biashara ukiwa umechelewa, ununue shamba ukiwa umechelewa.
Tumekataa. Tumekataa hiyo. Eh.
Leo kwa jina la Yesu Kristo, kile yule alisababisha roho ya kuchelewesha katika maisha yako leo, leo ninamuondoa leo, ninamuondoa leo, ninamuondoa leo.
Kwa jina la Yesu. Ndio. Yes. Tunamuondoa. Huyo anachelewesha. Huyo mshawi.
Huyo anachelewesha, ninamuondoa leo kwa jina la Yesu, ninamuondoa leo.
Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu. Leo.
Unaenda kubarikiwa, ninamuondoa leo.
Ndio.
Unaenda kuinuliwa.
Yes. Ndio.
Ninakutangazia leo, mpaka Mungu ataonekana, mpaka Mungu ataonekana.
Leo leo leo. Yes. Ndio.
Mahali hawakuoni watakuona hapo.
Watakuona.
Haleluya! Mahali hawakuoni watakuona hapo.
Ate nini?
Mahali hawakuoni watakuona hapo.
Nani? Nani?
Maadui wale walikuchelewesha ili usibarikiwe.
Nani? Nani? Akina nani?
Ya. Mahali hawakuoni watakuona hapo.
Hey, ndio. Leo leo.
Mwaka wa 2024 waliokuchelewesha wakakuchelewesha kwa maneno, wakakuchelewesha wakisema kuna mahali unaenda.
Ndio hiyo. Sema. Sema baba. Sema apostle. Ndio.
Leo tunachukua neno la mbali ya mtumishi wa Mungu, na Mungu atubariki mapema.
Yes. Ndio. Yes.
Tutabarikiwa na Jehova, tutabarikiwa na Jehova.
Ndio. Yes.
Amen.
Ndio hiyo.
Sasa siku ya leo ni msimu wa Christmas, na unaweza kuwa una kakitu, au unaweza kuwa una kununua nguo, unaweza kuwa hata nyumba uko na ndeni, unaweza kuwa tu ni mandeni uko nayo, lakini nakutangazia ya kwamba yule Mungu akutenda leo atatenda kesho, atatenda kesho, atatenda kesho, atatenda kesho, na akitenda utafurahia.
Ate? Hauna. Unaweza kuwa una anything. Ndio. Ehe. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio, ndio, ndio. Hallelujah. Hey. Itajulikana.
Amen.
Hey.
Akitenda utafurahia, kama vile wale wako nacho watafurahia. Akitenda utafurahia. Kwa hivyo usikufe moyo. Kwa hivyo usione ni kama wewe hauna maana. Jehova Mungu ako na maana.
Oh Jesus.
Kuna mtu anakuitania.
Oh my God.
Kuna mtu anakuitania, anasema leo ubarikiwe.
Oh Jehovah. Leo.
Kuna mtu anakuitania, anasema leo uinuliwe.
Ndio. Leo.
Kuna mtu anakuitania, anasema Mungu akukumbuke.
Ay, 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 ay. Ndio.
Kuna mtu anakuitania, anasema huu ni wakati wako.
Ndio. Yes.
Huu ni wakati wako.
Ndio.
Huu ni wakati wako.
Yes.
Leo ni wakati wako.
Yes.
Wale walikuona ukiwa chini, watakuona ukiwa juu.
Ndio. Juu kabisa.
Wale walikuona ukilia, watakutana na wewe ukiwa unacheka.
Yes. Ndio. Hey, hey.
Wale walivyokuona wakakufungia mlango.
Ndio. Hey. Hey.
Wale walikuona wakakufungia mlango. Kuna mahali ulienda kugonga gonga ukafungiwa mlango, ukafanyiwa madharau, wakafunga mlango, wengine wakazima simu.
Wakafunga. Wakafunga. Na wakazima stima. Ndio hiyo. Sasa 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 watakuona.
Jehova Mungu anakumbuka. Sasa Mungu anaenda kukumbuka.
Hey.
Kuna mlango Mungu anaenda kufungua.
Oh my God.
Kuna mlango Mungu anaenda kufungua mwaka wa 2024.
Jesus. 2024.
Waliofunga mlango ili wasikukaribishe, waliokusimia simu, Jehova anaenda kusikia maombi.
Hey. Hey. Ndio. Jehovah.
Ni wakati wako, ni wakati wako.
Yes. Ndio. Ni wakati wangu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Ndio.
Mtumishi wa Mungu, tusomee neno lingine ili tuweze kwenda kwa haraka.
Hey. Ah, kubarikiwa mapema.
Haya, tabarikiwa, tusimize mapema, aibu iondoke mapema, mateso yaondoke mapema, magonjwa yaondoke mapema, matusi yaondoke mapema.
Krismasi tusibishwa mapema. Woi Krismasi mapema. Woi Jehova. Woi Mwathani. Ah. Hey.
Kuna watu walikuita masikini, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo midomo walikuita nayo masikini, hiyo hiyo ndio itakuita tajiri, hiyo hiyo ndio itakuita tajiri, hiyo hiyo ndio itakuita tajiri, hiyo hiyo ndio itakuita tajiri.
Ndio. Eh. Eh, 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 eh. Ndio. We, eh. Ndio.
Waliona ukitembea mguu.
Apostle, kule nyuma kuna watu hawajasikia vile umesema. Hebu rudia hapo tena.
Kuna watu walikuita masikini mwaka huu.
Hata wakakuita nani? Masikini.
Kuna watu walikuita masikini mwaka huu. Hiyo midomo walikuita nayo masikini, hiyo tu ndio itakuita tajiri, hiyo ndio itakuita tajiri.
Hey.
Jehova hubadilisha mambo, Jehova hubadilisha mambo, Jehova hubadilisha mambo.
Ndio. Yes. Ndio.
Maneno ya mwanadamu hayawezi yakazuia Mungu kutenda kile kinafaa katika maisha yako.
Oh my God. Yes. Yeah. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Ah.
Tutasoma katika kitabu cha Ezekieli.
Yes.
Ah.
Ezekieli ni 12 kuanzia mstari ni ule wa 21.
Hallelujah.
Ndio.
Hallelujah.
Neno la Mwenyezi Mungu likanijia kasema, wewe mtu wa Mungu, kwa nini methali hii inatajwa katika Israeli?
Mm-hmm.
Siku zaja na kupita, lakini maono ya manabii haya hazitimii. 23.
Waambie kuwa mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema kwamba nitakomesha methali hiyo, nao hawatatumia tena nchini Israeli.
Haleluya.
Waambie kuwa wakati umewadia ambapo maono yote yatatimizwa.
Haleluya. Hapo mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni Mungu anatuma mtumishi wake katika kwenye nchi ya Israeli, kwa sababu kuna mambo ambayo yalikuwa yamewafinyilia kwa muda mrefu.
Mm-hmm. Oh yes.
Walikuwa wanajaribu na hakuna kile kinasonga mbele.
Mm.
Walikuwa wanatokea katika kazi zao na hakuna vile kilikuwa inaendelea. Lakini Jehova Mungu anasema siku ya leo, hiyo tu walikuwa wanatumia, hiyo tu walikuwa wanatumia, Jehova anasema ataishughulikia. Jehova anasema ataishughulikia.
Ndio.
Leo hii uko hapo, kuna mambo yanakuzuilia, au kwa hivyo ulivyo kwa sababu unafaa kuwa hivyo, au kwa hivyo kwa sababu unafaa kuwa hivyo.
Ehe. Ndio. Ehe.
Kuna mambo yanakuzuilia, na hii mambo ndio inaitwa methali.
Mpaka wakatunga mithali.
Wakatunga methali.
Mhm.
Methali.
Methali na nyimbo.
Watu wakatunga methali.
Methali na nyimbo.
Watu wakatunga methali na nyimbo.
Kama shinda.
Na Mungu akaangalia akaona akiwa juu.
Ehe.
Akaona hii kitu kimefanya kazi katika hii mji.
Ehe.
Kwa sababu wakao kwa hii mji hawasongi mbele. Kazi yao tu ni kukwama. Hakuna mbali wanaenda. Na Mungu akatuma mtumishi wako, enda uambie hiyo methali waliotumia. Jehova Mungu, mimi nimekuja kuikomesha. Leo hii kuna watu walikuita masikini. Leo hii kuna watu walikuita wewe kitu bure. Leo hii kuna watu walikuita wewe hakuna mahali unaenda. Leo hii kuna watu walizungumza mambo kinyume na maisha yako.
Ndio.
Hiyo ndio Mungu anasema leo.
Yes.
Hayo maneno yote Mungu anakuja kuyakataa. Mungu anakataa hiyo maneno yote. Jehova anakuja kukataa kile ambacho walikufumia nayo.
Inakataliwa. Inakataliwa. Inakataliwa.
Jehova anakataa kile ambacho walizungumza kinyume na maisha yako.
Ndio.
Jehova anakataa kile ambacho walikufanyia katika maisha, ili ambayo usisonge mbele.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Amen.
Amen.
Kuna methali ni sauti za wanadamu.
Mhm.
Kama zingine zinasema upanda ngazi ushuka.
Mhm.
Ah, baba ya.
Atakaye cha mvunguni sharti ainame. Ate jino moja mswaki ni wa nini?
Manji.
Ate asubuhi blanketi ni ya nini unatafuta?
Methali.
Methali.
Methali mbaya.
Methali.
Methali mbaya.
Ate umeomba sana.
Hiyo ndio Mungu anakuja kukataa leo. Hiyo ndio Mungu anakataa leo katika maisha yako. Hiyo ndio Mungu anakataa leo katika maisha yako.
Ndio. Ndio hiyo.
Kwa sababu wakati waliashiria hiyo, hakuna kitu kilichoonekana katika maisha yako.
Sema.
Ndio maana unapanga mambo unapangua.
Wanapangua.
Wewe usikii kusikia kupitia methali hakuna maono ya mtumishi wa Mungu yatimii. Kupitia methali mpaka Mungu anaongea.
Mpaka Mungu anaongea.
Mpaka Mungu anaongea.
Anauliza hii methali kwa nini inatumika?
Hii methali kwa nini inatumika?
Hallelujah.
Kwa nini walikuita masikini?
Mhm.
Kwa nini walisema hakuna mahali unaenda?
Wakakuita kamgonjwa.
Kwa nini walisema wewe ni kitu bure?
Ehe.
Kwa nini walisema wewe ni kama mama yako?
Ehe.
Kwa nini walisema wewe ni kama baba yako? Kwa nini walisema wewe ni kama shosho?
Ndio.
Kwa nini walisema
Ehe. Wewe hauna akili, hauna akili, hauna mbele wala nyuma, unakaa kama hivyo tu.
wewe hauna chochote, hauna akili, hauna mbele wala nyuma, unakaa kama hivyo tu? Ni wao walisema.
Ndio.
Nakuja kukuambia ni wao walisema.
Ndio.
Naye kuna jambo Mungu anasema.
Yes.
Walisema kuna jambo Mungu anasema. Ni wao walisema hivyo.
Ndio.
Ni wao walikuita masikini.
Yes. Yes.
Mungu anakuita tajiri. Ni wao walisema kuna mahali unaenda.
Ehe. Ndio.
Jehova anafungua mlango.
Yes.
Leo hii Jehova anafungua mlango.
Yes.
Hiyo methali yao zote, hizo sauti zao zote, Jehova anaenda kuziweka chini.
Ndio. Yes. Ndio.
Hizo sauti zao zote, Jehova anaenda kuziweka chini.
Yes. Yes.
Jehova anaenda kuziweka chini.
Ndio.
Anaenda kuziweka chini. Na kuna hata moja itafanya kazi.
Chini. Yes.
Kile walichokuita hiyo kinaenda kuwarudia. Kile walichokuita. Bwana Yesu asifiwe. Kile walichokuita kinawarudia leo kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Na leo maono yako yataonekana. Haleluya. Maneno yao inaweza kuwa yamefanya kazi mwaka huu, Lakini kwa maana neno limekuja, limekuja kwa wakati ili likiweze kukuvukisha. Limekuja kwa wakati ili kuweze kukuvukisha. Kuna mambo walisema mwaka huu na ukweli unaona ni kama hii mambo imetimia. Ulienda ukaanzisha biashara au kuendelea. Ulikuwa unatarajia kuolewa au kuolewa. Ulikuwa unatarajia kuishi maisha mazuri au kuishi. Kwa sababu ya maneno ya watu. Kwa sababu ya maneno ya watu. Maneno ya watu ambao ni watu wenye nia mbaya.
Yes.
Wengine ni marafiki wako.
Yes.
Wengine wanakujua vizuri.
Ndio.
Wengine wanakusalimia kwa heshima.
Yes.
Lakini maneno wanaotoa katika vinywa vyao, unaweza ona ni kama ni kawaida.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini anayezungumza ako ndani yake.
Yes.
Ako na mamlaka.
Ndio.
Nataka kukuambia siku ya leo, chochote utasikia mtu akikuzungumzia kibaya, chukua hatua ya kurudisha wakati huo.
Yes. Ndio. Yes.
Chukua hatua ya kurudisha.
Ndio.
Chukua hatua ya kurudisha.
Yes.
Chukua hatua ya kurudisha.
Kurudisha.
Na leo Jehova anasema, anakomesha hiyo methali.
Yes. Methali.
Jehova anasema leo anakomesha hiyo maneno.
Anakomesha. Yes.
Jehova anasema leo yote yaliyo njema Mungu anakomesha.
Anakomesha. Ndio. Yes.
Anakupatia maisha ingine mapya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakupatia maisha ingine mapya.
Yes.
Kwa maana ni Mungu amesema.
Ndio.
Ende waambie watu wao, nitakomesha hiyo methali yao, kwa maana imewafinyilia.
Yes. Hiyo methali. Yes.
Leo nimetumwa na Mungu nikuambie, kile kilikufinyilia mwaka wa 2023 hakitakufinyilia mwaka wa 2025.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Hakitakufinyilia, hakitakufinyilia.
Yes.
Nimekataa kufinyiliwa kwako.
Yes.
Nimekataa kufinyiliwa kwako.
Ndio.
Nimekataa kufinyiliwa na maadui.
Ndio.
Nimekataa kufinyiliwa na wachawi.
Yes.
Nimekataa kufinyiliwa na watu wanajifanya wako karibu na wewe kukusaidia lakini kukukumalisha.
Ndio. Yes. Yes.
Nimekataa kukufinyilia.
Yes.
Nimekataa kukufinyilia.
Ndio.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ukienda katika vijiji vingine hakuna mtu ako na duka mzuri. Hakuna mtu ako na kitu kizuri.
Ndio.
Ukienda hiyo area imekauka.
Yes.
Watu walijenga nyumba zikondishwe zikafungwa.
Ndio.
Watu walijenga nyumba zikondishwe wakafunga.
Yes. Methali, hiyo ni methali.
Methali mbaya katika hiyo eneo.
Hiyo methali. Yes.
Methali mbaya katika mji wa Nkubu ya kusema watu hawataokoka na wasimamie utakatifu.
Ndio. Yes. Ndio.
Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Tukiwa hapa Jesus Winner, neno hili litaenea kote.
Ndio.
Yes.
Neno hili litaenea kote.
Yes, my 239.
Ndio.
Neno hili litaenda mji wa Nkubu.
Rokosheka baba bozeke.
Neno hili litaenea kote.
Ndio.
Haleluya.
Amen. Rudia hapo apostle.
Ndio maana methali mbaya
Hiyo methali ilitungwa Nkubu kamote, ikatungwa Nkubu ati hakuna kanisa, ati mapasta lazima waanguke.
ilitungwa Nkubu, hakuna.
Hiyo inavunjika leo.
Nafutika.
Inavunjika leo. Hiyo methali inafika mwisho leo.
Yes.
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 Hiyo methali itafika mwisho leo.
Ndio.
Utaokoka na utasimamia wokovu.
Yes.
Si tu ukiokoka kwa muda kidogo. Mara hiyo ingine, siku nyingine tunakukuta mahali hafai. Tunakukuta umeingilia vitu havina maana. Na unasema wewe unajuana na Mungu wako.
Yes.
Unajuana na Mungu aina gani?
Ndio.
Hiyo ni methali mbaya iliashiriwa katika mji wa Nkubu.
Yes.
Ati ya kwamba hakuna mtu atasimamia wokovu. Tukiwa Jesus Winner tunasema watu wataokoka na watatumikia Mungu.
Yes. Ndio. Ndio.
Watu wataokoka na watatumikia Mungu.
Yes. Ndio.
Tumekataa kupoteshwa na sauti za mji huu.
Yes. Ndio.
Tumekataa kupoteshwa na sauti za mji huu.
Tumekataa. Tumekataa.
Tumekataa kumalizwa na sauti za mji huu.
Tumekataa. Yes.
Tumekataa kuhangaishwa na sauti za mji huu.
Tumekataa.
Ndio.
Hatutafanya kazi hapa.
Ndio.
Hapa ni kusonga mbele.
Yes.
Hata sasa hii apostle waambie ni hiyo sauti ya methali inasababisha ushindwe kusema yes.
Yes, ndiyo sauti ya methali.
Ndio inasababisha ushindwe kushangilia apostle akihubiri.
Niyo tu umeshindwa kushangilia.
Hiyo methali inaenda chini leo.
Haleluya. Hiyo methali inaenda chini.
Naenda.
Hallelujah.
Amen. Hey.
Ukiwa walitunga sheria wakasema hakuna kanisa itakuwa na watu 2,000 katika mji wa Nkubu, na 3,000 na 4,000 na 5,000.
Hiyo mithali. Ndio.
Leo neno limeshuka kuwaambia ya kwamba hiyo methali yao Jehova anaikomesha leo.
Yes. Mithali hiyo iende chini. Yes.
Jehova inaenda chini leo.
Yes.
Hiyo maneno yao
Yes.
Tunafuja.
yanaenda chini leo.
Fuja.
Jesus Jesus Winner.
Vunja hiyo.
Tunachomoka.
Ndio.
Jesus Winner.
Yes.
Tunachomoka.
Ndio.
Jesus Winner.
Yes.
Tunachomoka.
Haya.
Tunapanuka.
Ndio.
Tunapanuka.
Yes.
Tunapanuka.
Ndio.
Tunapanuka.
Yeah.
Amen.
Gusa jirani yako mwambie tunashomoka.
Tunapanuka.
Gusa huyo mwingine mwambie tunashomoka.
Tunachomoka leo.
Mwambie tunashomoka.
Tunachomoka leo. Tunachomoka leo.
Hata kama ana mkate ya kukanda chapati, mwambie tunashomoka.
Tunachomoka leo. Tunachomoka leo. Tunachomoka leo.
2024.
Hata kama ana nguo ya
Tunachomoka leo.
Tunachomoka.
Christmas, mwambie tunashomoka.
Tunachomoka. Tunachomoka. Tumekataa namna hiyo.
Hey.
2024.
Tunachomoka.
Tunachomoka.
Yes.
Kila minyororo aina yote.
2024. Tunachomoka.
Tunachomoka kwa hiyo mithali.
Kila minyororo aina yote ambayo inatumika kwa hiyo methali. Yes.
Ndio. Hey.
Hamtasonga mbele.
Dancers wamechomoka.
Kila minyororo yote ambayo imetumika kwa hiyo methali
Yes.
Ndio.
na ilihusika kukufunga.
Yes.
Na ilihusika kukufunga.
Yes.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
My God.
Kwa jina la Yesu.
Jehova anapinga leo.
Ndio.
Jehova anapinga leo.
Yes.
Jehova anapinga leo.
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Na kwa maana anapinga.
Yes.
Hiyo minyororo inaenda chini.
Ndio.
Inaenda chini.
Inaenda chini.
Chini.
Inaenda chini.
Inaenda chini.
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 Simama kwa miguu yako masaa
Chini.
Chini.
Dakika moja, dakika moja. Simama kwa miguu yako dakika moja.
Tunachomoka.
Simama, simama,
Tunachomoka.
Simama kwa miguu yako dakika moja.
simama.
Simama kwa miguu yako dakika moja.
Tusimame. Ndio.
Tunachomoka.
Wewe unajua vile ambavyo unaishi.
Yeah. Yes. Ehe.
Vunja kila methali.
Ndio.
Vunja kila maneno.
Ndio.
Vunja kila mambo ya kukurudisha nyuma.
Ndio.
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 Iweze kunjua ya asili.
Yes.
Kile kilikuwa kinatesa Israeli.
Ndio.
Hiyo ndio kitu kinatumika hata wa leo.
Ndio.
Yes.
Vunja hiyo maneno. Vunja hiyo maneno.
Apostle anasema twende mbele za Mungu, kila moja uanze kuvunja maagano, uanze kuvunja hiyo mithali, uanze kuvunja kile kiliongewa kinyume na maisha yako.
Vunja hiyo maneno. Uvunje hiyo maagano. Uvunje hiyo methali.
Sasa kila moja omba, ukivunja, ukikatakata, uking'oa, ukiharibu kila mithali za kimapepo.
Yes. Omba. Yes. Kwa. Karibu, karibu. Karibu Baba wa mbinguni, tumekataa sasa Bwana.
Yehova mwana wa Mungu mtakatifu, rimashanda rababosekotelinaya Baba, kila mithali ilitungwa kinyume na kanisa, kinyume na maisha yetu, hizo methali zote tunaweka chini.
Neno lako lishuke na moto. Neno lako lishuke na moto. Neno lako Bwana mabwana, popote limefika kuwake moto. Popote limefika kuwake moto.
Fuja, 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 fuja.
Kila maneno yote tunavunja. Kila maagano yote tunavunja.
Rababababababa, tunafuja hiyo mithali, tunafuja hiyo mithali.
Kila maneno yote tunavunja. Tunavunja kila maneno.
Rakashanda rababo rokoshotorekoya rekeshenderinaya, tunafuja hiyo mithali, mithali ya mateso, mithali ya magonjwa, mithali ya laana, mithali ya mauti, mithali ya ming'ang'ano, mithali ya kusema Baba tunaiondoa, mithali ya washawi, mithali ya waganga, mithali ya maagano tunaiondoa leo, iondoke, iondoke.
Kila minyororo aina yote inayotuzuia kusonga mbele. Tumekataa, tumekataa, tumekataa. Tumekataa, tumekataa, tumekataa. Kila ishara zote zilifanywa kinyume maisha yetu. Kwamba Mungu umekataa leo, na sisi tunapinga. Baba tunakataa leo. Baba tunakataa leo. Tunakataa leo. Tunakataa leo. Maneno yote kinyume na maisha yetu tunakataa leo.
Kila moja omba, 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 kila moja, kila moja kanisa omba, kila moja omba, kila moja itana, kila moja mwambie Bwana, mwambie Bwana mabwana, hii methali ilitungwa, hii laana nilitupiwa, hii laana nilitupiwa.
Minyororo yote kinyume na maisha yetu tunakataa leo. Kile ambacho kiliachiliwa katika ulimwengu wa rohoni na sisi kinatufinyilia. Baba tukuamue, Jehova tukuamue, Baba tukuamue, Jehova tukuamue.
Kila moja mwambie Bwana wa mabwana, hii laana nilirushiwa, hii laana ilielekezwa kwangu, hii laana ya magonjwa, hii laana ya kifamilia, hii laana ya kikazi, hii laana ya ndoa, hii laana ya kimwili, hii laana ya mawazo.
Kila maneno yote hayana uwezo Bwana, na roho yake Bwana, ila ina uwezo. Tumekataa leo, tumekataa leo, haina pesa. Yes, haina uwezo.
Mwambie Jehova Baba, kila mithali ambayo imetungwa na manabii, ikatungwa na wachungaji, ikatungwa na wainjilisti, ikatungwa na waombaji, kinyume na maisha yangu, kinyume na kanisa la Bwana, kinyume na mwili wa Kristo, tunavunja. Watu hawaombi. Jamani, omba, chukua Biblia yako, anza kukatakata kile kiliwekwa, maana hata Bwana anasema ni methali gani inatumika. Rababababababa, tunakatakata hiyo mithali, hiyo mithali ya maisha magumu. Wakati wengine wanasherekea, wewe ni kung'ang'ana na kuuliza maswali. Wengine wakati wanapenya kwa maisha ya baraka na kibali, wewe tu ni kuuliza Mungu, kwa nini Baba uliniacha? Ulienda wapi baba yako? Rebereko zontolo rovoreko rinetaribae rimashanda rababozaya. Funja hiyo mithali, funja, funja hiyo mithali ya maisha, maisha magumu ondoa. Ongea jamani, ongea, ongea kwa hasira, sema, sema, ninafunja hiyo mithali, Sema ninavunja hiyo mithali. Sema navunja mithali, mithali ya maisha magumu, mithali ya kuchukiwa na kukataliwa, mithali ya magonjwa. Walisema hatutaendelea, walisema hatutajenga, walisema hatutainuka. Hizo mithali zote tunaondoa. Walisema utakuwa kitu bure, walisema utakuwa mwombaji, walisema ukiokoka hautakaa kwenye njia za Bwana. Tuvunje hiyo methali, maana Bwana amesema atashibisha watu wake, atainua watoto wake, ataweka vinono na vizuri, na karamu yake ameandaa. Rababababababa. My brother, my sister, watoto, wanafunzi, wazee, wa mama, asha waombe waimbaji, waombe watumishi, waombe. Hii roho ya kuchelewa ni methali, hii roho ya kufika kuchelewa ni methali imetungwa, hii roho ya kusikia ujisikii na kazi ya Bwana ni methali. Waambie Baba wa mbinguni, nimekataa methali ya kwetu, methali ya mahali umekopoa, methali ya mahali unaishi. Hizo methali zote siondoke, siondoke. Ondoa, vunja hiyo methali. Rakakakakaka. Kuna watu ni kuangalia. Jamani, funga macho, omba. Vunja hiyo methali ya kuomba omba, kuangalia watu wakifanikiwa, bado maisha yako yamesimama mahali pamoja. Vunja hiyo ni methali, hiyo methali ya aibu, hiyo methali ya pressure, hiyo methali ya sukari, hiyo methali ya diabetes, hiyo methali ya wasemo, methali ya premature death. Mumewekewa roho ya kukufa mapema. Kabia Baba wa mbinguni, hii methali tunafunga, hii methali tunafunja, hii methali tunafunja, hii methali tunafunja, tunaondoa hiyo methali. Ribakakakaka rababosawa revezekerineta. Waambie Baba, hii methali haitatumika kwangu tena. Methali ya watoto kutosoma, methali ya ulevi, methali ya ukahaba, methali ya uzinzi, methali ya kukosa ndoa, methali ya kuchanganyikiwa kwa maisha. Ambia Bwana, hii methali nasema kanisa kila moja omba, angalia ile methali inakuandama. Omba, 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 omba kule nyuma, omba asha. Ambia Bwana, kuna methali imewekwa nisiendelee, kuna methali imewekwa nisiinuke kimaisha. Wahubiri, mwambie Bwana, kuna methali imewekwa nimalizie vibaya. Oh, watenda kazi, kuna methali imewekwa ukipakwa mafuta usifanikiwe. Tabiria maisha yako, ongea, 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 ongea. Rababababababa. Somebody prophesy, prophesy to your life. Toa unabii kwa maisha yako. Wewe ndanda, toa unabii. Sema asima itaniua, sema kansa itaniua, sema pressure itaniua, sema mauti haitaniona, ajali haitanipata. Rababababababa. Jehova, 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 malaika, malaika wako watembee Baba. Baba, kuna methali imetungwa ya kutesa makanisa ya Nkubu, makanisa wasiendelee. Kuna methali imetungwa, kanisa isiinuke. Kuna methali imetungwa, kanisa isisimame Baba. Naomba Jehova kairi nayo rikanda rababozoyo rofo zeketerinayo rimazanda rababo orobokotorine tariba. Baba, kila methali ambayo imewekwa kwa maisha yako, methali imewekwa Jesus Winner ya kwamba hatutapenya, hizo methali zinaondoka. Hiyo methali ya kuanguka, methali ya kubackslide, methali ya kifo cha mapema, laana zote za wazee, za wamama, za vijana, za watu waliong'oka meno, laana zote Bwana haitafanya kazi kwetu. Oi Baba, tukumbuke. Jehova, kumbuka watoto wako, Baba, kumbuka kanisa lako, Baba, kumbuka waombaji, Baba, tusaidie siku ya leo. Rimashanda rababo, nasema kila mmoja tumia sauti yako, tumia sauti yako, tumia sauti yako. Wacha udhaifu, wacha unyonge, badilisha hiyo methali, hiyo methali ya kwenu, hiyo methali ya kwenu, hiyo methali ya kwenu, hiyo methali ya kwenu, badilisha hiyo methali, badilisha wewe, badilisha hiyo methali, wewe badilisha hiyo methali, hiyo methali iliwekwa, hiyo methali Kemi badilisha, hiyo methali Mweti badilisha, hiyo methali Mugambi badilisha, hiyo methali Patrick, hiyo methali Kimathi badilisha, hiyo methali ya kwenu Mwenda, hiyo methali badilisha, Esa badilisha hiyo methali. Oh my kutarina Mase badilisha hiyo methali, badilisha, badilisha Emele, badilisha hiyo methali, badilisha hiyo methali, hizo methali badilisha. Rababababababa, methali ya kukufa mapema, methali.
Ya kuhangaika, methali ya kurudi nyuma, methali msichikilie mshukaje, methali ya kupigana na wapakwa mafuta, hiyo methali iondoke leo. Rimakanda rababo. Oi Baba yetu na Mungu wetu, ni wewe Baba tunayetazamia. Baba, hujawahi kushindwa. Wakati ya Sayuni Baba, kwenye kiti chako cha enzi wamesema umetuandalia vinono na vizuri Mungu, wamesema utatuinua, wametumia mtumishi wako, tumelipokea neno lako. Ninajua Bwana utatenda. Wewe ukimbi na uchelewi, unafika wakati wako ule hapo mbingu imeamuru orobore korinetarifa. Leo ni tarehe 24 Baba, tunabadilisha methali ya watu kufanikiwa wakati wamechelewa Baba, watu kupata miujiza miaka ya uzeeni. Mungu tubariki mapema Ngai. Oi Baba yangu, naomba utukumbuke Baba. Tumekataa kutumika vibaya, tumekataa kutumika vibaya, maisha yetu itatumika vibaya, aibu itakuwa sehemu yetu, kifo itakuwa sehemu yetu, ajali sio sehemu yetu. Baba tukumbuke Mungu, tukumbuke ulichotuahidia. Woi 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 maikutarine Baba ukumbuke waombaji leo, waregeshe laini ya maombi. Somebody pray, kuna watu hawaombi. Ninasema muite Bwana, waambie Bwana kubarikiwa the last minute. Umekataa hiyo roho, waambie Baba tubariki mapema, waambie Jehova nibariki mapema, waambie Baba niinue mapema, waambie Baba nitumie mapema, waambie Baba nipake mapema. Oi kanisa, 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 mwambie Jehova, kanisa, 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 vunjeni maagano yote, vunja limitation zote, ile roho iliwekwa Nkubu, roho ya black spot, roho ya limitation, roho ya kuchelewa na mauti, roho ya mateso Baba, roho ya kuvunja ndoa. Kanisa liombe, intercessor waombe, wafanyikazi waombe, wafanyibiashara waombe, watoto waombe. Oh, my tutorinaya, soft note rinetarivae, revezeketarinaya, rababozokotoyondo, aroboshekerinotorivae. Baba yetu na Mungu wetu, leo ni tarehe 24 Baba, ile miaka tuko nayo leo Baba, tunandai baraka zetu, tunandai mafanikio ya Mungu. Oi Baba, inuka leo Mungu. Oi Baba, tamalaki Jehova. Oi Baba yangu, inuka Mungu, ingilia kati Jehova. Maadui wetu wamejigamba, maadui wetu wamejifuna, wamesherekea kushindwa kwetu, wamesherekea mashambulizi waliotushambulia Baba. Oi Baba, ni mpaka lini? Haki Mungu, ni mpaka lini? Nyosha mkono wako leo, utuokoe na utubariki. Nyosha mkono wako leo, Baba yangu, weka njia. Nyosha mkono wako leo Baba yangu, tukumbuke. Teremsha vinono vyako, teremsha mafanikio. Ashiria malaika Baba, ashiria malaika Mungu, ashiria malaika, malaika wake pale, malaika wa tarehe 24, malaika wa tarehe 25, malaika wa tarehe 26, malaika, malaika Baba wa tarehe 27, uachilie malaika wako wa tarehe 28 Baba, wa tarehe 29, wa tarehe 30 Baba, wa tarehe 31, hiyo Sunday na mkesha Baba, ashiria malaika wako Baba, isese kusema bake Jehova, leta revival. Woi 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 woi, Baba yangu naomba Jehova maichutarina refezeketarina, hatutaibika tena Mungu, leta ufufio Jehova Baba, leta ufufio Ngai. Kuna watu wamefunga, kuna watu wameomba Ngai, kuna watu wamekungojea, kuna watu wamekulilia, na hata leo wanakulilia, hata leo wanakuita Ngai. Oi Baba, ni mpaka lini? Usikubali methali ya mateso ikaendelea. Badilisha wimbo Ngai, badilisha wimbo my Father. Aori kashantaya, methali ya Kichai Baba, methali ya Mudhara na Tigania, methali ya Imenti Bwana, methali ya Mlima Kenya, methali ya Taita Baba, methali zote ziondoke. Rabababababa Yakakakakakaka Horoborekorikayana Harabazenterineta. Oh Jehova, kuna watu wamesimama na madhabahu, kuna watu wamesimama na hii kanisa, wakaishikilia, wakaisupport, wakalete fungu na tithe zao, wakalete sadaka zao, wakajitoa kuosha kanisa, wakajitoa kununua spika. Rimakanda rababo rokoshontorebabo rofozeterineta irikanda rababo zeke Revesekarineri. Kuna watu wamejitoa Bwana, wakashikilia ya maono, wakanunua speaker Baba, wakanunua mixer na power, wakanunua viti ya kanisa, wakaosha kanisa lako, wakasimama na mchungaji, wakapeana magari zao. Tulipotangaza safari, oi Baba, wakuachwa nyuma. Tulipoenda Kasarani, waliandamana na sisi Baba, na wale waliachwa Jehova, waliombea kanisa lako. Oi Baba yetu leo Mungu, kumbuka kanisa lako, kumbuka watoto wako, wale hawana mavazi, wale hawana viatu, wale hawana chakula, wale hawajaenda saluni, wale hawana chakula Baba, oi Kai wakumbuke, hata wale wanasikia ni kana kwamba umewaachilia Baba yako wakumbuke. Oi wahubiri Jehova, tumekuwa na wao mahali hapa Rima mama mama mama, mwaka mzima tumekuwa na wao kila siku hii Jehova, nikiita na maombi wanakuja, nikiita na mfungo wanafunga, tukitangaza ibada Mungu ya Jumanne na Jumatano wanakuja. Wakumbuke Baba yako, kumbuka kujitoa kwao, kumbuka walionunua sabuni ya kuosha kanisa Baba, waliopanga vita Mungu, waliokuja asubuhi na mapema. Kumbuka intercessor my tutor, kumbuka pillars and partners Baba, kumbuka waliotoa mali yao tukanunua kiwanja milioni 7 Baba, wakumbuke Mungu, wakumbuke Emmanuel Baba yako, wakumbuke Jehova, usinyamaze, usinyamaze leo Baba, ninawaitania kwako, hata kama waliwaikosea mbele zako na mbele zako na mbele ya hii madhabahu Baba, ninawaombea Jehova, ni watoto wako wakumbuke, wakumbuke Jehova, wakumbuke maikuta, wakumbuke Rineta riba baba baba rofa zekerinae orimandarineta ribae. Tuma malaika Bwana, tuma malaika kwa kila moja, tumia kila moja malaika, tumia kila moja malaika, tumia kila moja malaika, tumia kila moja. Oh my God.
Wewe nakwambia uombe usikii. Ngoja tu kuombewa.
Nasema kila moja, ambia Baba, ambia Baba mwaka inaisha, ambia Baba mwaka unaisha. Oh Jehova, hii masiku imebaki Baba, ninaomba Mungu ni surprise, ninaomba Baba unikumbuke, unitumie mtu ambaye Baba anaweza sikia kutoka kwako. Utume mtu Jehova, utume mtu Baba yako. Wakati wa Eliya ulitumana, wakati wa Elisha ulitumana, hata leo Baba yangu tumana, tumana maikuta, tumana mairine taribai, tumana Baba yetu leo. Oh Jehova, oh my King, rima shanda rababo kozotaya rima sandarababo rovo zeketeka rababa santere revezeketerineria robokoshontorinai revezeketerinai rimakanda ribabo roboshakaina zeke rebeshakarineta rimakanda ribabo rovozeketeria. Malaika kutoka mbinguni, ninaitisha malaika Baba, wale malaika hawajawahi shuka na waitisha kwa madhabahu, wale hawajawahi jazwa, wale hawajawahi barikiwa, wale wameishi kwa kilio Baba, watembelewe na malaika, yule malaika wa baraka, yule malaika wa kibali, yule malaika wa revival, yule malaika wa urejesho, malaika, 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 riba baba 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 rekekekeke Seketa Ramasanta ribaboko rovo seketerinerio ni right yako my father ukorineta libiria linayo Baba, usituache mikononi mwa adui. Farao anatufuatia Baba, Farao anafuatia Asha, Farao anafuatia waombaji, intercessor wamefuatwa, wanawindwa usiku na mchana. Baba yangu ninawaombea Baba, waokoe Mungu Jehova, waokoe, waokoe rineta rivae orikasanta ribaboke reveze karineta, waokoe Baba, waokoe Mungu wetu.
Oh Yesu, oh Jehova, oh Jehova. Baba yangu nakuita Yesu. Wacha kulala masaa ya maombi. Baba.
Yangu nakuita Yesu, Baba yangu nakuita Yesu, ni wewe tu utaniokoa. Kimbilio, kimbilio, kimbilio nakuita Yesu, kimbilio nakuita Yesu, ni wewe tu utaniokoa. Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu nakuita Yesu, Baba yangu nakuita Yesu. Simama kwa miguu yako. Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba unaweza. Nice voices. Si kama itatosha. Baba unaweza, Baba unaweza, Baba unaweza, ni wewe tu. Amen. Amen. Basi naomba kila mmoja utulie, simama kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako, inue mikono yako mbele za Bwana. Wacha udhaifu saa zile kunaombwa. Saa ile kunaombwa, jitahidi tu, sababu hayo ndio masaa yako kujifungua. Kama kuna wakati unafaa uombe ni ukiwa kanisani sana. Tererererere. Please, tafadhali. Funga macho yako, funga macho yako. Uliahidi uniachi, ewe Bwana, hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, na mimi Baba, wewe ni back up please, back up, back up. Siku zote, na mimi Baba, nami ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Funga macho yako, tulia. Unajua siku hizi naona watu wengine hapa ni wenyeji, lakini hata hamufungi macho. Ni wenyeji hata masaa ya kuomba uombi. Ni wenyeji hata kuja unakuja vile unataka. But it's okay, maisha ni yako. Sitakulazimisha na sitakusomea ndio ufike mapema. Ukiona kuna kitu inakusukuma utakuja mapema. Ukiona kuna kitu inakusukuma, hakuna mtu atakwambia hiyo. Uko hapo hujaokoka na ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu. Ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu, inua mkono wako juu nikuombee. Kuna mithali katika maisha yako, na hii mithali inafaa ibadilishwe. Watoto watulie, kila mmoja atulia, kila mmoja atulia. Si nilisema tusimame ama uko mgonjwa? Please, kama uko mgonjwa ni vizuri unasikiza madhabahu. Funga macho yako. Uko hapo haujaokoka na unataka kuokoka, nyanyua mkono wako juu ni kuombea wokovu.
Maandiko inasema kuna methali Bwana ataibadilisha ili upate wimbo mwingine. Tubarikiwe mapema, tuinuliwe mapema. Haujaokoka, ni Christmas. Inua mkono wako juu nikuombee wokovu. Haujaokoka, unataka kuokoka. Haujaokoka, unataka kuokoka. Na ikiwa sote tumeokoka, tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Baba, twasema asante, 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 ewe Mungu wangu. Nasema, ninasema, oh, asante, ewe Mungu wangu. Uko hapo, ulitungiwa methali, ulilaaniwa, maisha magumu yakaelekezwa kwako. Inue mikono mbele za Bwana niseme jambo. Mhubiri amehubiri hapa, apostle akahubiri vizuri na ameongozwa na Roho. Wale walikuwa ndani ya Roho. Hatutabarikiwa tukiwa tumezeeka, tutabarikiwa mapema.
Amen.
Kujenga manyumba ukiwa na miaka 80 90 ambayo uweze ukapanda kwa magorofa, hapana. Hiyo tunabadilisha.
Yes.
Mimi ninasema hivi, hizi siku zimebaki, huu mwaka uishe na siku zako za kumuona Mungu.
Yes. Amen.
Nipate tu mtu apokee hiyo neno.
Amen.
Ninatabiri hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Hizi siku zimebakia hapa,
Yes.
tumalizie mwaka.
Yes.
Zikawe siku zako za kuona Jehova.
Yes.
Zikawe siku za kushuhudia ukuu wa Bwana.
Amen.
Zikawe siku za kupokea kile unahitaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inua mikono nibadilishe hiyo maneno. Nataka kubadilisha hilo neno.
Yes.
Hilo neno uliwekewa limekutesa.
Amen.
Yaani ulianza Januari na uliambiwa Bwana atakuonekania. Ulianza Januari ukaambiwa Mungu ametumana. Lakini kuna mwingine adui alisikia akasimama na akafunga. Kuliko umuone Mungu aki, umeona mashinda, umeona mateso, umeona magonjwa, umekataliwa, biashara zikaanguka, mambo ikaenda. Lakini ni sawa. Na baba yangu nakuita Yesu. Baba yangu nakuita Yesu. Baba yangu nakuita Yesu. Ni wewe tu utaniokoa. Baba unaweza. Baba unaweza. Baba unaweza. Ni wewe tu utaniokoa. Hebu jaribu kujiunganisha kwa sababu nasikia kuna watu baada ya hii mnatafutwa. Tukitoka hapa kuna watu utakuta wanakutafuta.
Yes.
Watakwambia nimepiga simu mpaka nilikuwa nashindwa.
Amen.
Utatoka kanisa saa ngapi? Watakuwa wanakutafutia good news.
Yes.
Good news.
Yes.
Good news.
Yes.
Na uanze kupokea huyo malaika sasa.
I receive.
Uanze kupokea malaika.
I receive.
Malaika uanze kumpokea.
Ndio.
Kama vile ilisikika siku moja ya kwamba Yesu amezaliwa.
Yes. Ndio.
Natangaza kuna kitu kinazaliwa.
Yes.
Kuna mtu aliweka mateso juu yako.
Ndio.
Ni sawa, kuna kingine kinazaliwa.
Yes.
Kuna neema inazaliwa.
Yes.
Kuna miujiza inazaliwa.
Yes.
Kuna uponyaji unazaliwa.
Ndio.
Kuna neema inazaliwa.
Yes.
Kuna upako unazaliwa.
Yes.
Kuna favor inazaliwa.
Yes.
Kuna alijipia inazaliwa.
Ndio. Amen.
Kuna watu zaidi ya 70, more than 70 people.
Yes.
Inua mikono mbele za Bwana. Watu zaidi ya 70.
Ndio.
Ninakuombea uamini useme na Niko moja.
Yes.
Baba yangu, kwa sababu ulimsaidia Yakobo wa Biblia akabadilisha maneno na ikawa hivyo.
Yes, Lord.
Naomba Mungu wasikuwe ni 70, wakuwe 170.
Yes.
Naomba Baba wasiwe 170, wakuwe 270.
Ndio.
Naomba malaika wako aguse 370.
Yes.
Aguse 470.
Ndio.
570.
Yes.
670.
Yes.
1070.
Yes.
Inua mikono sasa. Thank you Jesus. Jisahau tu kidogo. Thank you Father.
Asante Yesu.
Thank you Holy Spirit.
Thank you Jesus.
Ninataka kukuaitishia malaika wa Christmas.
Yes, Lord.
Hao malaika wanakuanga na kicheko.
Yes.
Malaika wa kicheko na miujiza.
Yes. Yes.
Malaika wa Christmas, pokea, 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 pokea.
Yes.
Anza kupokea sasa. Nasema uanze kupokea.
Yes.
Hao malaika hakuna ming'ang'ano. Hakuna ming'ang'ano.
Yes.
Kuna kitu tu utasikia kimeshuka na kimekuangukia ndani yako. Malaika wa Christmas.
Ndio Bwana.
Malaika wa Christmas. Malaika, thank you Father.
Yes, Lord.
Thank you Father. Thank you Jesus.
Yes, Jesus.
Kuna mtu pale, kuna mtu pale anaguswa na huyo malaika. Thank you Father. Kuna mtu pale, kuna mtu pale, kuna mtu pale, kuna mtu malaika ameanza kutua juu yake.
Yes.
Thank you Father.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Ndio, ni sahi Baba, asante.
Asante Yesu.
Inafanyika sahi, asante.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante sasa, maana inafanyika, sababu inafanyika, sababu inafanyika.
Asante Yesu. Asante Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord.
Mara ya kwanza pokea, mara ya pili pokea, mara ya tatu pokea, mara ya nne pokea, mara ya tano pokea, mara ya sita pokea, mara ya saba pokea.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Jesus mighty name.
Amen.
Kuna mtu yako hapa, wewe ukiulizwa kama anaweza pokea huyo malaika unasema no, kwa sababu hali yake haikai kama kubarikiwa. Na mimi nasema yes, huyo mtu anafaa abarikiwe, na huyo mtu sio mwingine ni wewe. Watu wangeulizwa kama Maria Magdalene angetumikia Yesu, wangesema no, lakini mbingu ilikuwa imesema yes. Mbingu inasema yes. Pale wanadamu walisema no, mbingu inasema yes. Kuna dada ako hapa, unasikia vitu inatembea tembea kwa tumbo. Huyo malaika anaingia saa hii na anatoa kila kitu. Hautakula Christmas na mapepo. Hautakula Christmas na mapepo. Kuna mwingine ako hapa unaota na kifo, na wengine unaota ukiwa unakimbishwa usiku. Pokea malaika wa kukutenganisha na hiyo maroho saa hii. Saa hii. Sasa hivi.
Yes.
Nasema ndio hiyo, pokea sasa. Pokea malaika wako.
Yes.
Tash. Pokea, pokea, pokea. Ndio hiyo malaika ameshuka sasa. Ndio hiyo malaika ameshuka sasa. Ninasema za kupokea. Nasema za kupokea.
Yeah.
Nasema upokee. Upokee na upokee. Upokee na ufunguliwe.
Yes.
Upokee baraka zako.
Yes.
Upokee kibali chako.
Yes.
Upokee neema.
Yeah.
Jesus mighty name.
Yes, Lord. Amen.
Jesus mighty.
Amen.
Wa. Malaika ameshuka, amebeba vitu vingi.
Yes, Lord.
Thank you Father.
Asante Yesu.
Ameandikwa moyo safi. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Yes.
Watapata baraka hapa duniani mara 100 na kule mbinguni uzima wa milele.
Yes, Lord.
Umeinuliwa juu,
Umeinuliwa juu.
sana, umeinuliwa juu, Baba yangu,
Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu.
umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Back up please.
Umeinuliwa juu. Sana umeinuliwa juu.
Mesia.
Umeinuliwa juu.
Thank you. Tumpatie Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Asante.
Geukia jirani yako, mpatie high five, mwambie nimekumbukwa na mbingu sasa. Patia mtu high five, mwambie nimekumbukwa sasa. Mwambie wachana na ile ulikuwa unajua. Unajua kuna watu wameshikilia ya jana na juzi vile kulikuwa. Mwambie nimekumbukwa sasa. Wewe mwambie nimekumbukwa. Mwambie wachana ya jana na usiniletee ya juzi.
Achana ya jana. Usiniletee.
Mwambie nimekumbukwa.
Nimekumbukwa.
Tupigie Yesu shangwe na vigelegele.
Yes. Something yes.
Msipige mbija kwa maiki, inatoa sauti mingi sana. Haya, Mungu awabariki na Mungu awatende mema. You can have a seat please. Thank you. Geukia jirani yako hata kama hakai kama Merry Christmas, mwambie Merry Christmas. Wewe hata kama tabasamu, mtolee meno nje. Alafu fanyie Merry Christmas. Hata kama ni komando, mtolee meno mwambie Merry Christmas. Unajua kuna makomando hawachekangi. Weka ime unatolea huyo jamaa karibu na wewe, mwambie Merry Christmas. Unajua unaweza kuwa huna unga ya kukanda chapo, unaweza kuwa uko na pressure ya saluni, unaweza kuwa uko na pressure ya manguo. Achana na hiyo. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba zamani, biape tunde wape. La, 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 la. Be happy. Be. Maandiko inasema furahi, na tena nasema furahini katika Yes. Furahi katika Yes. Wewe hata kama una chapo, kukosa leo si kumaanisha umenyimwa. Unaweza kosa leo, kumbe kesho wewe ndio utalisha mamia ya watu. Hallelujah. So mwambie Merry Christmas. Unamfanyia vidole hivi tu. Merry Christmas, mwambie Merry Christmas, Merry Christmas. Anakaaje? Anakaa kama Christmas? Anakaa kama Sunday? Eh? Mwambie basi umebarikiwa wewe. Mwambie umebarikiwa. Thank you. Basi wasikilizaji na watazamaji, nataka kushukuru Mungu sana kwa sababu ya muda wako ambao umeutenga kutufuatilia kwenye kipindi hiki cha Neno Lililo Hai. Ni mimi wako Pastor Jacob kutoka kanisa la Jesus Winner Ministry Nkubu, na nashukuru Mungu kwa sababu ya neno ambalo limetujia na tumehubiriwa na mtumishi wa Mungu Apostle Fred, na neno limetujenga, limetuinua ya kwamba hatutabarikiwa tukiwa wazee, tutabarikiwa mapema, na ile methali ilitungwa ya mateso Bwana anaibadilisha methali na wimbo mwingine unakuja kutokea. Iwapo basi ungependa kutuandikia au kututembelea, namba ya simu inapita hapo kwenye runinga, utatuandikia utuambie unatoka wapi na kipindi hiki kinakubariki vipi. Jambo lingine, ukipenda kututembelea, tunapatikana Nkubu. Nkubu iko Meru County, tumepakana na kiwanja ya Shaban Grounds, na upande mwingine kuna GK Dispensary, na mkabala mwingine kuna Pamoja College. Ukitutembelea utatupata kila siku ya Jumanne na Jumatano kuanzia January, that is next year 2024. This year tumefunga katikati ya wiki, tuko na Sundays na tunakukaribisha kesha, kesha ya kukesha mpaka che. Uje na rafiki na Mungu atakubariki. Hadi wakati mwingine, kipindi kinaendelea. Shalom.